Bushra lana mashara alislami inna lana min alinayati ruknan ghaira munhadimi. Bushra lana, bishara ndetu sisi, bishara ndetu sisi, mashara alislami, enyi Waislamu, kwa kumkongowea Mtume, kwa kumfurahikia Mtume, kwa kumtumikia Mtume na kumsikiza Mtume na kumtii Mtume. Inna lana min alinayati, sisi tuko kwenye inaya kubwa sana, kuko kwenye hifdhi kubwa sana, tena ni ruknan, ni nguzo ghaira munhadimi, ambayo kwamba haivundiki. Maashara alhadhirin, alustadh aliyekuja hapa Almisri ameeleza mazia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na swala za Mtume. Al-akh ndugu yetu akaeleza baadhi ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyaeleza maneno ya wanazuoni, na yote haya utaona ni kitu cha muhimu sana. Nabii Allahi Adam waliambiwa malaika wamsujudie Adam kwa kuwa ni khalifa, kwa kuwa ndio kiongozi wa kwanza, binadamu wa kwanza. Na Adam hakuwa ni bora kumshinda Mtume, japokuwa alisujudiwa na malaika. Kwa nini? Kwa sababu alisujudiwa mara moja tu, mara moja tu walomsujudia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ameswaliwa na huswaliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha, hakika Mungu, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna, humswalia siku zote. Imekuja kwa mudhari ya istimrar kwamba si mara moja tu, ni mara zote, kuonesha umuhimu wa ile swala ya Mtume. Mwenyezi Mungu akitaka kuamrisha jambo hukwambia tu swali au hiji au toa zaka au fanya hili, lakini kwa Mtume alisema inna Allaha, mimi mwenyewe, wa malaika, na malaika zake wote, yusalluna, humswalia saa zote, kuonesha ile fadhila ya swala ya Mtume. Na ukishakuijua ile fadhila ya Mtume, ishakuingia ile swala ya Mtume, ndipo utaona ile thamara, matunda. Leo hapa tuko kwenye kitovu cha Amu, tuko kwenye kitovu cha Amu. Msikiti huu umefanya kazi ya Mtume miaka nyingi sana, kwa sababu kulikuwa na zitu ziwili, kulikuwa na swala ya Mtume Kisha kulikuwa na Qur'ani, na zote hizi zimeatwa. Zamani ilikuwa kijana na wala rasi ni mwalimu Mkuza hapa Amu. Vijana wakitolewa Saida Shara, wakiletwa msikitini, wakisoma Qur'ani, wakifanya kazi, kisha wakenda nyumbani, wakirudi tena hapa msikitini kusoma Qur'ani. Kijana akisakuwa mkubwa, na madarisi zote zilikuwa namna hiyo. Kijana akisakuwa mkubwa hutukuliwa akapelekwa kwa mashehe, kasome kwa fulani, nenda kwa mwenye warodha akusomeshe. Ukitoka kwa mwenye warodha nenda kwa Said Umar Sagafu akakusomeshe. Ukitoka kwa Said Umar Sagafu wenda kwa Said Muhammad Sagafu. Ukitoka hapa wenda Riadha, wenda wapi, wazungushwa kwa mashehe wote. Na hii ndio ikaifanya Amu ikawa ni mji wa ustaarabu, mji wa elimu. Hatuwezi kuwa na izi na sharafu kwa jambo lingine lolote isipokuwa kwa Uislamu. Tusihadaike kwamba Uislamu utakuja hivi hivi tu. Hawa walimsifu Mtume, wakamfuata Mtume, mpaka kuna bwana mmoja alikuya Amu akamuona mwenye Badawi namna anavyosomesha, namna anavyokaa na wanafunzi wake, namna anavyofanya auradi na nini na swala za mitume. Akimwangalia akamtungia kasida, akamwambia bi rasulillahi wal badawi wa rijali min bani alawi salaku fi manhaji nabawi. Hakika bi rasulillahi, kwa mtumi na mwenye Badawi. Ukimsifu mtumi usamsifu mwenye Badawi kwa vile akhlaqi alizokuwa nazo, alivyomfuata mtume. Salaku fi manhaji nabawi, amefuata ndia ya mtume. Ilikuwa Amu wakati huo kila umwangaliao ni mwana, ni elimu, mwendo wake ni elimu. Watu ambao kwamba wameujenga mujtamaa hunu, kina mwenye warodha, kina mwenye Badawi, kina mwenye Rudeni. Ukiangalia kila mtaa wa Amu kuna mwanachuoni alobobea. Ndio mmoja akanena akisifu Amu, akanena ulikuwa tamu mno mwendo wake, ukatoa hamu waume kwa wake. Maskini Amu kwa zamani zake, maskini Amu kwa zamani zake. Yamekwisha kwa sababu taalimi imeondoka, Qur'ani tumeiata kando, swala za mitume zimeatwa kando. Ilikuwa asubuhi baada ya ishraki utaona watu wazima wote katika kila nyumba kuna swala za mitume. Mwanamke akizaa hapelekwi hospitali, ni swala za mtume. Mtu akiwa hawezi ni swala za mitume. Kijana akitahiriwa ni swala za mtume. Kijana akipelekwa madrasa hupelekwa kwa swala za mitume. Siku ya Hamisi Hupo kijana senti peni la Hamisi ni peni la Mtumi. Akisikilia Ikra hufanywa hafla kubwa sana ya kukumbuka Mtume alivyoambiwa Ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq Ikra wa rabbukal akram. Lazima katika majumba yetu tumweke Mtume. Hii ni furaha ya mwaka, lakini saa zote ndio kwenye swala mara tano wewe wamwambia Mtume assalamu alaika ayuha nabiyu, salamu ndako wewe. Kabla ya swala umswalie Mtume, baada ya swala umswalie Mtume, ufanyalo umswalie Mtume. Ile swala ya Mtume salatan yaqiru nuruha fi udhuni fala tasi, mpaka masikio yapate kumwasi kwa ile nuru ya swala ya Mtume. Salatan yaqiru nuruha fi aini fala tasi, mpaka ito lisipate kumwasi. Imswalie Mtume mpaka ito lisiweze kumwasi, mpaka moyo usiweze kumwasi, mpaka fi jasadi kullihi fala yasi, mpaka mwili mzima ile swala ya Mtume ibobee. Yeo tumemwata Mtume. Zijana hutolewa alfajiri, badala ya kwenda kufungua mswahafu, kufunguliwa mswahafu, watapelekwa maskuli kabla hayasujudu kijana. Mtakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu nyinyi? Kuweka ulimwengu mbee. Nguo zake za kwenda skuli kijana zitapigwa pasi na zitafuliwa. Nguo ya kijana ya kwenda madrasa ataambiwa katukue nguo takani. Manake nini? Mwambia nini ule kijana? Mwambia bwana, hiyo haina maana. Wamwambia kijana, wamfundisha kijana mapema sana Qur'ani haina maana, ila ya kuwa nguo zake itakuwa ni chafu. Nguo za kwenda skuli atapigiwa pasi, kijana atatolewa pengine asiswali. Jamani, ni hali ni mbaya kwa mujtama wa Kiislamu tulipoiweka Qur'ani nyuma. Mwenyezi Mungu atuambia wale watu ambao kwamba waiweka Qur'ani nyuma, basi Mwenyezi Mungu atawapa mateso ulimwenguni, na siku ya Kiyama atawafufua hali ni tongo. Watamwambia Mungu, lima hashartani ama wakad kuntu basira, vipi mimi nimekuwa tongo na nilikuwa nikiona? Mwenyezi Mungu atakwambia, kwa sababu muliweka Qur'ani yangu nyuma. Hapa twaishi kwa muda mchache sana. Huu ni twapita ulimwengu, mambo yatabadilika, tutakwenda kuulizwa, wala tusaluna yawma idhin anin naim. Lazima tubadilishe, tufanye kama walivyofanya wazee wetu. Mwalimu alikuwa ndiyo taa ya ule mtaa. Mpaka siku ya Idi watu wote humpekea mwalimu zile nguo za vijana, mwalimu akawavisha yeye wale vijana. Kitu chochote kifanywacho, karamu yoyote, jambo lolote, huambiwa mwalimu awanya. Mwalimu alikuwa una hadhi kubwa sana, kwa sababu yeye ni mwalimu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Watu wakiadhimisha ile Qur'ani. Qur'ani ni lazima iadhimishwe, tuwe na adab na Qur'ani, tuipende Qur'ani, tuisomeshe Qur'ani, tuifuate Qur'ani na vijana zetu. Ndani ya misikiti kulikuwa kila msikiti na kila mtaa kulikuwa na hizbu za Qur'ani. Yeo utapata msikiti mmoya mmoya, tena watu ni wawili, watatu, wanne wasomao hizbu. Msikiti Rodha ilikuwa karibu msikiti watu 70 wakisoma hizbu, hakuna angiao na msahafu. Maskini amu kwa zamani zake. Ustaarabu wote hunu ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, watu walimweka Mungu mbele, wakawa ni maaziz. Uislamu ndio kitu kikubwa sana katika mazazi ya Mtume. Tufundishwa sana vitendo, maneno. Abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami yawmun tafarrasa fihi alfursu annahum qad undhiru bihululi albusi wanniqami. Kuzaliwa kwake Mtume, kuzaliwa kwake ile Fursi ndio ilikuwa dola kubwa sana. Masanamu yalianguka, moto ukazinyika, bahari ikakauka. Wakaona kwamba kad undhiru bihululi lbusi, sasa tumeshapewa indari na Mwenyezi Mungu kwamba twamalizika. Utawala mkubwa ulimalizika, na utawala tutaweza kuwamaliza watawala kwa kushikamana na Mtume. Leo mwaka mzima dola kubwa ulimwenguni ni Amerika na Mayahudi, wana silaha za kila namna, hawajui namna ya kuimaliza watu ambao kwamba hawana hata silaha yao ni majiwe. Wako Gaza, wamewazingira watu hawajui namna, kila wakitamaki huingia watu wengine wakiwapiga, wamekufa wengi sana. Bajeti ya Amerika ambayo kwamba imetumika mpaka sasa ni matrilioni, hata hazisabiki, lakini hawajui watu wapiganao. Walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu una maaskari zake. 67 na 71 Oktoba wo ili watukua wiki tu, wakaitukua Sinai, wakatukua Golan Heights, wakatukua kila kitu. Lakini yeo mwaka mzima wameshindwa na watashindwa, ni kwa sababu wale watu wamemtia Mtume ndani ya moyo wao. Wale walioko Gaza usione ni kwa sababu ya mapenzi ya Mtume, ya kufuata Mtume, Mwenyezi Mungu amewanusuru. Na sisi tusione kwamba tutakuwa tukitoza kitabu cha Mwenyezi Mungu ati tutanusuriwa au tutasaidiwa na Uislamu au na dini. Hakuna kitu kama hicho. Kwanza sisi ni kurudi kwa Mtume. Falladhina amanu bihi, wale waliomwamini Mtume, waazaruhu, na wakamtangaza, wakawa waona raha katika kumtangaza Mtume, hawaoni dhiki katika kumtangaza Mtume, waona fakhri katika kumtangaza Mtume, watoa chao kwa sababu ya kumtangaza Mtume. Falladhina amanu bihi waazaruhu wanasaruhu, na wakamnusuru, Wattabau nura alladhi unzila maahu, na wakaifuata nuru ambayo alikuwa nayo Mtume. Ulaika humul muflihun, hao ndio watu watakalonali saada. Huu ni mwezi mtukufu wa kuweza kubadilisha misimamo yetu, tukamtia Mtume ndani ya majumba yetu, tukamtia Mtume kwenye nyoyo zetu, tukafanya mambo apendayo Mtume kama hawa waliofanya kitengo hiki cha msikiti hunu. Umejenga umma, wazee, watu wamepita, umesomeshwa watu kweli kweli katika msikiti hunu, na Mwenyezi Mungu atawapa nguvu wasimamizi wa msikiti huu. Kumetoka watu wataka kuusimamia, kuujenga na tarmim ambayo kwamba ilijengwa kutoka mwanzo. Kwa hivyo na wao Mwenyezi Mungu kama namna ambavyo kwamba watasimamia kitu kama hiki, na wewe Mwenyezi Mungu atawasimamia mambo yao yote. Wewe ukitaka jambo zuri mfanyie Mungu. Mungu ni karimu, hataki kukirimiwa. Wewe mkirimu mtu, basi Mwenyezi Mungu atakukirimu. Sasa umkimkirimu Mungu mwenyewe, irhamu man fil ardhi yarhamkum man fis samaa, warehemu walioko kwenye ardhi, alioko mbinguni atakurehemu. Ikiwa wewe wamrehemu Mwenyezi Mungu kwa kumjengea nyumba yake, kusimamia mambo yake. Kuna watu ni hamamatul masjid hapa, wamefanya kazi kubwa sana hizi, kama walivyopamba haya na nini na kusimamia mambo hayo. Mwenyezi Mungu atawatengenezea majumba yao, Mwenyezi Mungu atatengeneza kaburi zao, na kila alotumikia mahali kama hapa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Mwenyezi Mungu arahamu wazee wetu na maratibu wote wa msikiti hunu na wa mtaa hunu na watu wote ambao kwamba wametaalakiana na mahali kama hapa. Wa bihadha wassalamu alaikum wal afu minkum.